Ya kutengenezea njia. Kwani angepungukiwa na nini aliyozungumza ile faulu ilikuwa ni makusudi ya kusema ni kawaida yanatokea katika mchezo, labda Uganda kazungumza imeisha, atatibiwa na atarejea uwanjani. Kwa hivyo tunatengeneza tension ambayo haipo, tunatengeneza pressures ambazo hazipo kabisa. Mpira watu watacheza na wataendelea kuumizana, haiwezi kuisha jana wala leo.
Mnara wa Young Africans ulishuka kutokea 5G mpaka 1G. Ni tunaelekea kwenye ugumu na ukali wa ligi NBC au ni kwa sababu tu kazi alikuwa na baadhi ya nati za Young Africans, alijua namna ya kuidhibiti?
Na nafikiri Angel Gamondi anacho ki plan ni ku maintain ile standard ambayo amejiwekea yeye, malengo ambayo amejiwekea kwa uchezaji pamoja na performance na quality ambayo anaamini wachezaji wake wapo. Kwa hivyo expectation yake ya kila siku itakuwa ni kuiona Yanga ikiperform namna ambavyo anataka. Lakini hebu turudi nyuma, unajua maandalizi ya hii michezo yanatofautiana. Kila siku huwa nimesema hivi, maandalizi ya kwenda kucheza ligi ya mabingwa unaona tu kuna uzito, namna ambavyo psychologically wachezaji wanavyowekeza katika mchezo husika, unaonekana kabisa una umuhimu mkubwa, sijui umeelewa. Kwa hivyo nguvu iliyotumika kucheza ugenini dhidi ya Al Merrikh inaweza ikawa ni na athari kubwa sana, tena ya moja kwa moja kuelekea katika mchezo ambao unafuata. Ipo duniani kote. Liverpool wamecheza jana, lakini wanacheza Jumapili, kuna kitu tu utakiona wanakwenda kucheza na West Ham. Kwa hivyo nafikiri ni issue za kawaida sana. Physically umewekeza sana katika mchezo uliopita, lakini unarejea katika mchezo mwingine ambao utakuhitaji tena uweke 100% uwanjani. Quality ya Young Africans, trust me, iko pale pale. Yale mabao matano matano ambayo tumeyashuhudia haitakuwa mwisho, tutayaona mabao mengi siku zijazo, sio? Umeelewa? Kwa hivyo nafikiri watu bado wanatengeneza matatizo ambayo hayapo, lakini ukiuliza Yanga sasa hivi mashabiki wake nafikiri wana enjoy. Watu ambao hawaenjoy ni Simba, na sijui kwa nini, sielewi.
Na kwa nini wanasema burudiki?
Wanashinda lakini
Mimi naweza nikatumia kauli moja, nafikiri mashabiki wa Simba wamelogwa. Kwa sababu mimi nilichokuwa nakitazama jana na unakuja kusikia comment sijui
na
Hawaridhiki.
hawaridhiki.
wamelalamika wengi.
Nyie Simba wanafika katika lango la Coastal Union mara ngapi? Zinapigwa pasi unaziona. Labda mniambie nyie, kuna
Wanayo wao.
Biriani hawalioni.
hat-trick.
Biriani.
Shida ni moja, inaweza ikawa hata sio biriani. Trust me, Simba angeshinda mabao 5 dhidi ya Coastal, usingesikia maneno. Hii pressure inaletwa na mpinzani wake Yanga.
Wanataka kufikia ile level.
Sasa usitazame mwenzako anafanya nini, kila mtu anakwenda na malengo yake, si ndio? Wewe unakuja na ST, mimi nakuja na Range kazini, si tunafika? Tumefika wapi?
Kazi.
Kazini, tumeripoti na tumetia tiki pale kwamba nilikuwepo kazini. Sijui umeelewa? Kwa hivyo nafikiri ni pressure ambayo haihitajiki kabisa. Hivi Chama mlimuona nyie?
Ndio.
Vitu alivyokuwa anafanya?
Ametoa assist pia kwenye mchezo wa jana.
Vitu alivyokuwa anavifanya.
Vitu vikubwa sana.
Mlikuwa muenjoy.
Ni kama amekubali ule mfumo wa kocha kwamba na mimi nitakuwa speed.
Au Robertinho kaingia kwenye mfumo wa Chama.
Mimi naona Chama amekubali aishe.
Amekubali yaishe. Na anajituma sasa hivi. Kwa hivyo namwangalia Ngoma, namwangalia Che Malone, namwangalia Chama. Sioni hichi ambacho mashabiki wa Simba wanasema hawakioni na wanachokitaka hawakipati. Nafikiri ni progress. Ukirudi nyuma, labda nikuulize, tangu Robertinho amefika Tanzania katika ligi kuu amepoteza dhidi ya nani?
Hajapoteza mchezo.
Hajapoteza mechi hata moja. Simba idadi yake ya magoli ikoje?
Mengi sana.
Nzuri. Kwa hivyo Lunyas wanataka mpira utembee, au sio? Nafikiri ni progress, na Robertinho kama ambavyo amekuwa akizungumza kila siku, mzee wa objectives, base,
Listen.
yes, mzee wa kumheshimu opponent. Nafikiri hicho kitatokea tu. Nafikiri ni time. Kuna baadhi ya wachezaji wakisha click, wakishasomana, na nafikiri hicho kitatokea.
Kelele zimekuwa nyingi sana kwa Mzize. Yanga licha ya kushinda lakini bado wanasema wanahitaji striker ambaye wanaamini ataenda kuwavusha hususan kwenye Champions League ambao kuna mechi sita, tatu za nyumbani, tatu za ugenini. Kipo nakiona kwa Mzize na kipo nakiona kwa mashabiki wa Yanga, maono yao kuhusiana na nafasi ya mfungaji.
Konkoni yuko wapi?
Hata benchi hatumuoni.
Sababu huyo ndo alitajwa kuja kuvaa viatu vya Mayele, sio?
Wanataka Kibwana aonekane.
Na yeye mwenyewe alizungumza kwamba anafahamu kazi iliyokuwa mbele yake. Yes. Sasa nashindwa kuelewa hii pressure inawekwa kwa Mzize ni ipi. Nafikiri Walid Mzize hapaswi kupewa pressure hii, kwa sababu hata wakati Mayele alipokuwepo hakuna aliyekuwa anamsumbua Mzize kiasi kile. Isije tu ghafla kwamba tunataka uwe Mayele. Na hilo ndo zimu ambalo linaweza likaja likaumiza Yanga, kutaka kumfananisha kila mtu aliyokuwa katika klabu ya Yanga pale na Mayele. Nyuma hapa kabla ya Mayele kutua kulikuwa kuna aina mchezaji kama Mayele. Inatokea kila mtu ana quality zake, kila mtu ana talent yake, kila mtu ana sifa zake, na huwa wachezaji wanakuja kwa wakati wake. Tunaelewa? Kwa hivyo sio kitu cha kuweka pressure kubwa sana, tunataka kila mmoja perform kama ambaye aliondoka. Hapana. Nafikiri ni wakati mzuri wa kutazama na Gamondi hilo na najua analielewa, magoli yatoke kila sehemu ya uwanja. Magoli yatoke pembeni, magoli yatoke katikati, na ikiwezekana washambuliaji wafunge. Kinachotafutwa ni pointi 3.
Aziz Ki, moja ya tatizo lake kubwa ni mwendelezo wa performance yake, lakini msimu huu ni kama vile amejua mwaka jana wapi ameliteleza. Kipi unakiona kwenye performance ya Stephane Aziz?
Ni kustep up. Kustep up kwa maana ya kuwakumbusha wapenzi wa soka na mashabiki wa Yanga yule Aziz Ki waliomuona akiwa ASEC. Kwa sababu Aziz Ki wa ASEC na yule wa msimu wa kwanza akiwa na Yanga ni vitu viwili tofauti. Sio mchezaji ambaye alikuwa anaonekana akijituma, sio mchezaji ambaye alikuwa anaonekana akiwa na concentration kubwa akiwa uwanjani, mchezaji ambaye alikuwa anapoteza pasi. Sasa nafikiri kuna jambo lilifanyika nyuma ya pazia ambalo hatulijui ama hatujataarifiwa, limetia moto ama cheche katika mafuta ambayo yanafukuta sasa hivi kwenye kiwango cha Aziz Ki. Ukitazama anafanya vitu vyote vya muhimu sasa hivi, anafanya vitu vyote vya msingi na amekuwa usaidizi mkubwa pale ambapo Young Africans wanamhitaji afanye kitu uwanjani. So to be honest, nafikiri ameimprove kwa kiasi kikubwa. Ukitaja wachezaji ambao wameimprove kutoka msimu uliopita mpaka sasa, yeye anaweza akawa yupo katika top 5.
Wiki inayokuja ni wiki ya Champions League. Simba atakuwa nyumbani kucheza dhidi ya Pai Dynamo, Yanga atacheza na Al Merrikh, Singida atasafiri kwenda Misri kumfuata Future. Unaiona nafasi kubwa timu zetu hizi zote tatu kuqualify kuingia group stage?
Of course nafasi ni kubwa na naweza nikasema inaweza ikawa mpaka 75%. Kidogo nina mashaka na Singida. Ushindi ambao waliupata nyumbani hapa sio ushindi mpana wa kuwaweka kifua mbele na kujihakikishia pengine kwenda kupata matokeo chanya ugenini. Tunafahamu timu za Misri zilivyo, timu za kaskazini huko tunafahamu zilivyo, namna ambavyo wanatumia viwanja vyao vya nyumbani. Of course ukitazama Future sio timu kongwe, haina uzoefu mkubwa, lakini kama uliufuatilia ule mchezo kuna baadhi ya vitu vya muhimu vyote walikuwa wanavifanya.
Na jana kwenye ligi yao wao wameshinda, Singida wamepoteza.
Yes, isipokuwa kuweka mpira katika nyavu, na shida ambayo inawarudisha nyuma Singida sasa hivi ni kuto kupata magoli ya kutosha, lakini pia kuruhusu kufungwa. So wanahitaji kufanya kazi kubwa sana, wanahitaji kujituma kweli kweli na kwenda kwa malengo ya kutaka angalau ipatikane, tuseme wasifungane. Maanake kitoka tena wakipata goli Future kule tu ndo yale yale, kwa sababu yes inakuwa hivyo. Kwa upande wa Young Africans njia nyeupe mpaka sasa hivi sioni kitakachoizuia Yanga kushindwa kupita kwenye.